Naam, kundi la vijana la kutetea haki za kibinadamu kutoka kaunti za Pwani zikiwemo Mombasa, Kilifi na Taita Taveta limeanzisha mradi wa kuinua viwango vya elimu vya mtoto wa kike eneo la Kishushe katika kaunti ya Taita Taveta. Kundi hilo limetoa sodo za hedhi na mafunzo ya afya na usafi wa hedhi katika shule tofauti eneo hilo ili kupambana na changamoto ya idadi kubwa ya wasichana wanaokosa kuhudhuria masomo kutokana na ugumu wa kupata sodo. Keith Simiyu anaarifu zaidi.
Our menstrual hygiene and wash project is one of areas of focus in Rotary, and I'm glad that as Rotarians from the coast, we've been able to come here to launch this project and create an impact in the community.
We are also looking to mentor the children to form Interact clubs, which is part of the Rotary family, and also to build capacity in teachers who are in schools so that they can continue with this program of helping the kids learn more about sanitary towels, menstrual hygiene and personal hygiene.
Poverty level iko high hapa kwetu, wengi hawa-afford hizo sanitary pads and other essentials za kujikimu katika mwezi, both sides za boy child na girl child. Haswa kwa girl child wanaona ni advantage, ndio unaona kuna watu wana take advantage kwa sababu hawana pesa, wanapea pesa kidogo na wana take advantage of that na wanachukua nini, wanawapachika mimba.